Moja ya prophecy au moja ya jumbe ambazo Mungu amenipatia, masalia hapa Afrika, masalia ya kiongozi aliyepita, masalia ya kiongozi. Kuna kiongozi alikuwepo mahali fulani, lakini hayupo, lakini katika uongozi wake aliacha masalia. Nini niliona? Niliona yale masalia yakiangusha pembe iliyopita kabla yake, pembe iliyotangulia kabla yake yeye kwenye nafasi alionayo. Lakini pia niliona hayo masalia yaking'oa pembe iliyopo kwa wakati huu. Mungu natusaidie. Ni mabaki ya kiongozi aliyepita, masalia, mabaki, mabaki, masalia, japo yanaonekana ni machache au wanaonekana ni wachache, lakini ninaona wanafanya namna ya kuangusha pembe iliyotangulia kabla ya huyo kiongozi kwenye nafasi aliyokuwa nayo, na pia nimeona wakipambana namna ya kung'oa pembe iliyopo kwa wakati huu kwenye nafasi ile ile. Sasa ni Tanzania, mimi sijui, ni Libya, mimi sijui, na huyo kiongozi alishafariki. Haleluya, Mungu natusaidie. So what we need to pray amani, tunatakiwa tuombe amani. Prophecy namba 2, miaka yote imeonekanika kipindi cha uchaguzi kinapokuja mambo yanaonekanika kuwa mepesi kwa watu wanaposema eti, lakini mwaka 2025 mambo yatakuwa magumu kupita maelezo. 2025 ni mwaka mgumu kupita maelezo. Tunachotakiwa sisi ni kuomba, kwa sababu moja vitu nilivyoona, fedha imekuwa adimu kupita maelezo, lakini pia niliona hata eneo la moja ya sehemu ambapo watu wataathirika ni kwenye upande wa mafuta, ni kwa upande wa mafuta. Mwaka jana niliongea, nilisema kipindi hichi kutakuwa kuna mvua, mwaka ambao ni mwaka huu kutakuwa kuna mvua, lakini hakutakuwa na kilio cha njaa Tanzania. Wangapi wanaikumbuka hiyo? Hatujaisikia njaa, si ndio hivyo? Lakini mwaka 2025 kuna njaa inakuja. Hivyo kama taifa tunatakiwa kuomba, mimi na wewe tunatakiwa kuomba, wewe na familia yako mnatakiwa kuomba. Mungu natusaidie. Na zaidi ya yote, katika level hiyo au katika nafasi ya taifa, ombea kitu kinachoitwa amani. Ombea kitu kinachoitwa nini? Amani. Wangapi nielewa mpaka hapo? Ujumbe wangu wa pili, mwaka 2024 imani ya kila mmoja itajaribiwa. Haleluya! Ninaona watu wanatoka kwenye nyumba za ibada na wanaanza kushambulia nyumba za ibada. Niliona watu wanatoka kwenye nyumba za ibada wanazoziendea na wanachukua mawe wanaanza kuzibonda zile nyumba za ibada. Niliona takataka na uchafu wa kila aina ukiwa kwenye nyumba za ibada. Mungu natusaidie. So tuombee, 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 Mungu atupe amani hivyo. Na hii ni hatarishi pia kwa makanisa ambayo yanapokea misaada kutoka nje. Adui sijajua anataka, kuna kitu kinatakiwa kifanyike, lakini watatumia njia ya watu, makanisa au madhehebu yanayopokea misaada kutoka nje ya taifa hili. Haleluya. Mungu natusaidie sana. Lakini nimeona vifo vya mauaji ikiwepo hata watumishi wa Mungu, vifo vya mauaji, so mtuombee. Ninaona hali ya ukame katika taifa la Ethiopia. Fuatilia kwenye vyombo vya habari, mimi sijajua nini kinaendelea, lakini ninaona jua kali sana katika taifa la Ethiopia. No, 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 no. Hebu ngoja, nenda katika kitabu cha Matendo. Nenda kitabu cha Matendo.
My God, nadhani ehe, soma Yohana Yoeli 2:17, Matendo 2:17. Kutakuwa kuna wimbi la watumishi wadogo ambao watatembea katika higher dimension. Mungu anaenda kuwainua na kuwashape vijana wadogo, ndio watakaosimama kuihubiri Injili. Mungu natusaidie. So huu nabii wa Yoeli unaenda kutimia kwa kasi sana sana sana. Mungu natusaidie. Okay, tuendelee na process. Okay, tuombee dawa zinazotoka nje, misaada hizi ya dawa zinazotoka nje. Niliona dawa mfumo wa vikopo zile kama za maji kwa watoto, ninaona zinaleta madhara kwa watoto. Sijajua ni dawa gani, lakini niliambiwa tuombee dawa, nilionyeshwa makopo ya dawa. Okay, lakini kuanzia mwezi Septemba ninaona sintofahamu nyingi sana ndani ya chama tawala. Septemba ninaona maneno Septemba, mwezi Septemba ni wakati wa 9. Ninaona sintofahamu kwenye chama kinachotawala. Tunachotakiwa kuombea ni amani, kwa sababu niliona mambo yakipangaruka tofauti na walivyotazamia. Uasi na usaliti utatokea na mambo yataenda tofauti. Ninaona ndani ya chama kikigawanyika, watu wanagawanyika gawanyika makundi. Mungu natusaidie sana. Haleluya, pigie Yesu makofi. Katika taifa lolote huwa kunakuwa kuna nafasi ya watumishi wa Mungu pasipo kujali kwamba watakuwa katika serikali hiyo kama viongozi, lakini hata wasipokuwa viongozi nafasi yao huwa inabaki pale pale. Mungu natusaidie, kwa sababu hawa ni watu ambao Mungu anawatumia pia kwa ajili ya kuliongoza taifa katika safari ya kiroho. Mungu natusaidie. Sina maana ya kwamba unaweza ukawa na siasa, hapana, ila mtumishi yoyote wa Mungu kwa mujibu wa Biblia ana sauti, ana nafasi ya Mungu kumtumia katika kuliongoza taifa. So ndani ya Tanzania mwaka 2025 nimeona hao watumishi miongoni mwao wameshafahamika na wapo, ila kuna wengine wanaona wanaongezeka, na watumishi hao wanaoenda kuongezeka pia, au Mungu anaenda kuwapa nafasi katika taifa, si kwamba watapewa nafasi za wao kuwa viongozi serikalini, no. Mungu atawapa hiyo nafasi, hiyo mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hao watakuwa wana sauti na Mungu atataka watumie hao. Miongoni mwao ni watu ambao wanatembea na roho, ni watumishi ambao wanatembea na roho ya Prophet TB Joshua. Miongoni mwao niliona picha mzee mmoja ambaye amekuwepo kwenye Injili miaka mingi sana, ana mvimvi, ana asili kama ya mvi mvi hivi. Mungu natusaidie sana, na anapenda kuhubiri kwa kutumia zile maiki za ya sikio mara nyingi. Ni kiongozi mkubwa sana na makanisa hapa Tanzania. Lakini mtumishi wa pili ni huyu pia ambaye pia nilimwona na yeye anatembea na roho ya TB Joshua, the way anavyonyoa, mienendo yake analingana kabisa na mtumishi wa Mungu huyo Prophet TB Joshua. Bwana anasema usiogope, hiyo nafasi ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Shalom, amani na iwe nanyi.